Jambo mtazamaji. Mbunge wa Kigamboni Polepole amezua mjadala mkubwa kitaifa baada ya kutoa maneno makali dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe chini ya video hii kisha tuendelee. Polepole amewataka wananchi kutomchagua tena kwa madai kuwa alipanda uongozi bila kufuata taratibu za uteuzi wa chama. Aliyekuwa mkuu wa mawasiliano wa CCM Polepole amezua mjadala ndani ya chama tawala na mitandaoni Tanzania wakati wa hotuba yake ya moja kwa moja iliyopakiwa kupitia mtandao wake wa kijamii wa Facebook. Alitoa wito kwa wananchi kuacha kumpigia kura kiongozi yoyote ambaye hakuhakikiwa rasmi kupitia mchakato rasmi wa uteuzi wa CCM kwa madai kuwa Rais Samia Suluhu Hassan kupanda kwa tiketi hiyo hakufuata taratibu zilizowekwa za chama. Matamshi yake yalitilia shaka uhalali wa kugombea kwake na kupinga uadilifu wa demokrasia ya ndani ya chama. Polepole alisema kuwa uhalali wa kweli unatokana na taratibu za uwazi za chama hicho na si utashi wa kisiasa au urahisi. Aliwataka wafuasi kuwakataa viongozi waliojipatia umaarufu kupitia njia zisizoandikwa au zisizo rasmi. Ukosoaji huu wa hadharani uliorushwa katika mkutano uliorekodiwa ulioshirikiwa kwenye mitandao yake ya kijamii hasa hasa Facebook. Sasa hivi ukipitia pale katika mtandao wake wa Facebook wake Polepole utapata matamshi hayo rasmi akiweza kuyazungumza. Hata hivyo, matamshi haya mtandaoni yameibua hisia kali katika nyanja ya kisiasa ya Tanzania na kuibua maswali mazito kuhusu mshikamano wa ndani wa CCM kati ya mkesha wa uchaguzi wa mwaka 2025. Ukosoaji wa Polepole unatokana na ibara ya 92 ya katiba ya CCM inayotaka wagombea wa nafasi za juu kama vile uteuzi wa rais wachunguzwe na kupitishwa katika miundo rasmi ya chama ikiwamo halmashauri kuu ya taifa, halmashauri ya taifa na vyombo vingine vya juu. Alidai kuwa uteuzi wa Rais Samia Suluhu ulikwepa majukwaa haya na ulisukumwa na makundi ya ndani yanayopendelea manufaa juu ya utaratibu unaostahili. Kudai kuwa uteuzi wake ulijengwa kisiasa badala ya kuidhinishwa kiutaratibu. Polepole anapinga dhana ya msingi ndani ya CCM ambayo anasema kwamba mgombea anapotangazwa rasmi anakuwa na uhalali kamili wa chama. Upinzani wake unaweka mienendo ya ndani ya chama tawala cha CCM kama majimaji zaidi na yenye ghiliba kuliko ilivyokubaliwa hapo awali. Huku matamshi yake Polepole yakienea kwenye mitandao ya kijamii hasa Facebook. Mtazamaji, sitaweza kuweka video hiyo hapa kwa sababu ya copyright ya mtandao wa YouTube, lakini ukienda pale Facebook utapata video nzima akizungumza. Majibu yake yalimiminika kutoka kwa wafuasi wa CCM na wenye mashaka ambao wengine walimshambulia baada ya kuzungumza maneno hayo au wengine pia walimuunga mkono. Wengi walihoji kama changamoto ya Polepole kwa rais aliyeko madarakani ni ya kujenga au ni ya kuleta mgawanyiko usio wa lazima. Wafuasi wa Samia Suluhu walitetea uhalali wake, huku wengine wakikiri wasiwasi wa Polepole kuhusu uwazi kuwa umechelewa. Wakati huo huo, upinzani huu wa hadharani ni nadra ndani ya CCM ambapo ukosoaji wa ndani mara nyingi hudhibitiwa. Wafuatiliaji wa mambo sasa wanaamini kuwa matamshi ya Polepole yanaweza kuvutia hatua za kinidhamu kutokana na unyeti wa kuhoji uhalali wa uongozi wa taifa. Iwapo chama kinaona uingiliaji kati wake kama ukosoaji wa kujenga au kama ukosefu wa uaminifu wa kikundi bado itaonekana. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa mitandaoni wanahoji kuwa mjadala huo unazua wasiwasi mkubwa kuhusu uadilifu wa kitaasisi wa chama. Iwapo changamoto ya Polarol itaweza kuendelezwa, inaweza kufichua dosari za ndani zaidi na kuzitia moyo sauti nyingine zinazopingana ndani ya chama hicho cha CCM. Pia inazua maswali kuhusu kama michakato ya uhakiki bado ni thabiti au imekuwa ya kiishara. Kwa wapiga kura, kipindi kinaweza kuashiria kwamba uaminifu wa chama hauhakikishi tena udhabiti wa kiitikadi au usawa wa kiutaratibu. Inaweza kuathiri jinsi wapiga kura wanavyotanguliza uwazi na uwajibikaji kwenye sanduku la kura bila kujali itikadi za vyama. Hatarini ni mustakabali wa kisiasa wa Polepole ndani ya CCM. Watetezi wa mageuzi ya watu wa ndani wanasema kwamba amechochea mazungumzo ya lazima kuhusu viwango vya kidemokrasia na uwazi. Wapinzani wanaonya kuwa anaweza kuweka mfano hatari kwa kudhoofisha umoja wa kitaasisi na mamlaka rasmi. Wakati uongozi wa chama ukitafakari hatua zake zinazofuata, wafuasi wa Polepole wanaamini kuwa anaweza kuwakilisha hamu inayoongezeka ya kutaka kuhama kutoka ndani. Changamoto yake inaweza kutumika kama msukumo wa maana wa mageuzi au kama ushahidi wa mifarakano ya kisiasa ambayo uongozi wa chama unaweza kuhisi kulazimishwa kukandamiza kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wakati uchaguzi wa 2025 unakaribia, uaminifu wa ndani wa CCM ni muhimu zaidi kuliko hapo awali. Changamoto ya Polepole kwa umma sasa inakiweka chama katika njia panda, ambapo ni kudumisha mshikamano wake wa jadi au pia kukumbatia sauti zinazotaka uwazi. Polepole akizungumza wakati wa mkutano wa hadhara ambao umesambaa kwenye mitandao ya kijamii, alihoji uhalali wa mamlaka ya kisiasa ya Rais Samia Suluhu, akidai kuwa mgombea wake hana kibali rasmi cha vyombo muhimu vya CCM ama ndani ya chama hicho cha CCM. Kulingana naye, kupitia video iliyochapishwa katika mtandao wa kijamii wa Facebook ambayo sitaweza kuichapisha hapa kwa sababu za copyright za YouTube, lakini ukienda Facebook utaipata. Alidai kuwa uongozi wa kisiasa lazima ujikite katika michakato ya uwazi na kitaasisi na sio kurithiwa kupitia kile alichoeleza kama mfululizo wa kawaida wa kisiasa. Matamshi yake yametafsiriwa na wengi kama changamoto ya moja kwa moja kwa uongozi na jaribio la ujasiri la kurekebisha mazungumzo ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Matamshi hayo yake makali yamezua hisia kali kutoka kwa wafuasi na wakosoaji. Baadhi ya watu ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM wamelaani kauli za Polepole kuwa ni za kizembe na zenye kuleta mifarakano, wakimtuhumu kudhoofisha umoja wa chama na kutomheshimu Rais Samia Suluhu. Hata hivyo, wengine wamempongeza kwa ujasiri wake, wakiuona msimamo wake kuwa ni wito wa lazima kwa demokrasia ya ndani na uwajibikaji ndani ya CCM. Huku mvutano ukiongezeka, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaonya kuwa huenda maneno ya Polepole yakawa mwanzo wa mivurugiko mikubwa ndani ya chama hicho, huku ikielekea katika kipindi kigumu cha uchaguzi. Mtazamaji, hata hivyo, kinachobaki wazi ni kwamba ushindani wa kisiasa wa Tanzania unazidi kuwa mgumu, huku vyama tofauti tofauti sasa vikipigania cheo hicho cha urais katika uchaguzi huu wa Oktoba. Mazungumzo hayaishi tu kwa upinzani dhidi ya chama tawala, sasa yanajumuisha mijadala kuhusu taratibu za ndani za kidemokrasia, uhalali wa uongozi na jukumu la upinzani ndani ya miundo mikuu ya kisiasa. Wapiga kura wanapojiandaa kupiga kura zao, wanaweza pia kupiga kura ikiwa demokrasia ya ndani na uwazi ni maadili yanayostahili kutetewa hata ndani ya chama tawala cha CCM. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuandalia sasa hivi kuhusiana na habari za siasa humo nchini, lakini pia nikitamatisha habari hizi, ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na madai haya ya Polepole. Je, unamuunga mkono ama unadhani amezungumza maneno ambayo ni porojo na maneno ambayo ni kisingizio tu na Rais Samia Suluhu anafaa kupigiwa kura tena katika uchaguzi wa 2025? Na kuachia uwanja huu wa comment section unijuze maoni yako vile vile, na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja ama mbili kubonyeza alama ya like upande wa kushoto chini ya video hii. Vile vile ubonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe na alama hiyo ya kikengele. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kujuzwa kila wakati ambapo habari mpya zitaweza kuchipuka humu nchini Tanzania na vile vile Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Mtazamaji, nikitamatisha habari hizi pia ningependa kukushukuru kwa kujiunga nami hadi tamati. Vile vile na kuomba ya mwisho uweze kubonyeza box hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika taarifa zaidi ambazo ni taarifa zina trend na kuchipuka sasa hivi katika mitandao ya kijamii.